Niko na ombi moja, hili ni swala la kizushi. Nataka candidates watuambie, as you're making your final remarks, iwapo haungekuwa katika tiketi hii ya ugavana saa hii, ni nani kati ya hawa ambao wako hapa ungempigia kura? Tusaidie tufanye uamuzi pia. Kwa hivyo kila mmoja wakati anajibu aseme, iwapo mimi singekuwa kwa ticket, labda ningemchagua mtu fulani.
Ukiona wanaume wanaogopa ogopa sana kubeba microphone wenzao waongee, basi ujue ukweli ndio hauko. Yangu ni fupi, vile ambavyo aliuliza ndugu yangu ni kwamba kwa haya mambo, jambo ambalo halisikiki pole sawa ya jambo ambalo pengine ningetaka tu kulisema ni kwamba kuna ufisadi umekisiwa ya kwamba ulikuwa katika county assembly. Records do not lie. Hakuna mahali yoyote mlisikia watu wa county assembly wamesukumwa EACC. Executive ya county governor wa kwanza walienda mpaka kotini wakasukumana. Mambo ya scrap metal kununuliwa Malaysia na mwingine kuuza ni wao wanasemana, na huyu faili yake iko huko. Kwa county assembly mambo na records iko clean. Kama mngeniuliza mimi, kama mimi siko kwa tikiti, nani angepigiwa? Wengine hatujawajaribu, mimi siwezi kuwasemea, pengine wangejaribiwa, lakini tafadhali tusifanye makosa kuregesha hawa wawili kwa sababu hawana walichokisahau wangekubali. Asanteni na Mungu awabariki.
Jamani, wacheni tuseme ukweli. Adamu amesema vizuri, if somebody is tested, trained, qualified, approved, that is the person. And that was I wanted to say. Alafu ya kwamba he has been known for a record of performance, that is the person. Don't guess. Don't waste your time. Just go for that person. Si kwamba hao wote wafai, tunafaa sote. Lakini mimi ningeulizwa nani apigiwe kura kama si Meja? Yaani mkiteleza sana, mkiteleza pigeni Hussein.
Haya, asante.
Na sababu, na nina sababu. Na mimi nina sababu.
Asante.
Sababu ni kwamba huyu jamaa,
Asante gavana, asante.
sababu ni kwamba huyu jamaa ingawaje ana maisha, ingawaje ana matatizo, lakini huyu ni
Tosha, tosha gavana.
Simunyamaze.
Haya, haya, haya.
lakini huyu jamaa huyu wachaneni naye, hatutaki daktari wa mbweha na paka na umbwa.
Gavana, asante. Gavana, asante.
Sawa, asanteni sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, tunyamaze.
Tafadhali tusikizane. Uongozi wa Tana River sio kujua kuongea sokoni kama chiriku. Uongozi wa Tana River si wa kubahatisha, hati nilikuwa najua kudebate. Hapana, inataka fikra, inataka maarifa, inataka experience. Haya mambo yote katika Tana River, hakuna kijana ana experience ama mzee kuliko mimi katika Tana River ako uongozini leo. Ya pili, isipokuwa mwalimu na bwana na Gadae na bwana Karayu, hao wengine mimi niliwahi hata kuwaajiri, na mimi nimesomea shahada inaitwa Masters of Science in Development Management kutoka Glasgow Caledonian University, kisha nikafanya Masters in Business Administration in General and Strategic Management kutoka Maastricht School of Management, which is the best second business school in the world from Maastricht.
Asante, asante, asante.
Ya tatu, namalizia kwa sababu siku hapo mbeleni.
Aha, aha.
Kwa ajili hiyo, naomba watu wa Tana River msibahatishe na uongozi. Kaunti yetu Tuliacha wakati ilikuwa katika hali mbaya, nikainua nikaweka mahali, at least amani imeendelea wakati wa mwenzangu pia. Naomba sio mambo ya kupigiana makofi hapa ama kusherehekeana. Uongozi wataka mtu thabiti, mkakamavu, ambaye amekomaa na anaelewa siasa ya Kenya.
Asante.
Na nikiingia hata serikali ya kitaifa nimefanya huko, ubalozi nishafanya, hakuna kitu ya TanaRiver itaenda kando.
Asante. Asante.
Thank you very much.
Asante.
Asanteni sana.